Are right, but Richie, remember this. Hapa ni kuongea tu, kuongea, kupeana akili.
Yeah, naomba tusiende huko maana
Richie, haya.
Ngoja.
itaniumiza zaidi, nitaripuka na niko nakunywa Jack
Can I ask you something?
Hapana,
Daniel.
Can I ask you something?
Sawa, thank you.
hapana, Gigi Dola ongea.
Can I ask, can I ask you something?
Richie, hapana, kuna vitu zingine za Richie siwezi ongea na kuna vitu zingine naweza ongea. Wacha
Ngoja.
Jidora, yule mwanaume alikuwa anatubeba sisi wote kama taira.
Esther, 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 just a moment.
Yeah,
Esther, just a moment.
Unaona, the reason why I'm
yeah, okay, yeah, okay, okay, okay.
Richie, let me say
Sorry.
saying this.
something. Richie, let me say something.
Okay.
Yeah, sorry. Yeah.
Richie, kwa wanawake wote wenye wamedate beebwoy, Dorcas was the first lady to meet beebwoy.
Mm.
Dorcas was the first lady to meet beebwoy.
So yule Juliet naye
No, Juliet, tusite jina ya Juliet, but Juliet was the second. Mtu mwenye alimeet beebwoy wa kwanza ni Dorcas, but mimi nilikuwa wa majuu, wakidinyana wakidinya, wengine wanamwambia Gigi yuko mbali.
Mm, mm,
So the first lady alikutana na beebwoy, na the first lady walikuwa wana date na beebwoy ilikuwa Dorcas. Then secondly kuna mwanamke mwingine ambaye alikuwa vixen wake, hatuna right ya kumtaja huyo, sijui
mm,
Usitaje majina, hata yule hata yule mwingine wa video yangu, yani alinidhalilisha sana Jidora, ile kitu siwezi sahau, mpaka beebwoy na yeye aja kuombe msamaha.
ndo alikuwa wa pili, huyo ndo alikuwa wa
How come arau vitu kama vile na mtu anatuwatch?
Hapana, mimi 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 sikia Riti, mimi I don't need any msamaha kutoka kwa beebwoy because mimi na beebwoy hatawahi sameana, na siku yenye tutakutana ni mmoja akufe mmoja aishi.
Mimi sikuwa nafanya threesome.
Hiyo naye nimewaambia, msiwahi kuita kesi mkasema ati mnataka mpatanisho kwangu na mimi, 'cause that guy is abrupt. I don't need any peace with him. I don't need any talk with him and I don't even wish to meet him.
mm,
When tukikutana, unajua maana ya kukutana, tukikutana ni mimi nitamng'oa makende. So I don't think hivyo itakuwa sawa. Then wacha niseme Richie, beebwoy, nani ana record?
mm.
Mtu ajiweke mute.
Ngoja, ngoja.
Dorcas kimute kidogo, no, Dorcas alikuwa naiko.
Mimi nitasema Tasha iko hivi wakati
Ngoja, ngoja, ngoja Gigi, Gigi, give me one minute.
okay.
Kuna nchi kavu ameandika mnanyonya vitu za kususulia. Eh, tunapenda, tunanyonya. Aendelea, endelea. Mm.
Aya, sasa
Richie, Richie, Richie.
Dorcas jimute.
Anti Mwakio, Anti Mwakio ako ready kuchamba.
Unmute please. Thank you. Haya.
sasa just a minute. Sasa mimi Richie,
Ndio.
mtu akikuwa kwa mapenzi ukiambiwa uambiliki,
Ndio.
si ni kweli?
Yes.
So Richie, kama Richie wewe unasema ulikuwa na beebwoy lakini ulikuja tu kunipima akili, who am I to say no? I can't say no because unaweza kuwa unaongea ukweli.
Mm,
But sasa kwangu mimi naonekana
No, si nilikuonyesha jana alianza kuDM mtu mwingine.
ngoja kwanza.
Uliona ni nani?
Yeah, niliona but cool down nikupe point.
Okay.
The reason why nasema hivyo Lady Jacqueline cause me and beebwoy relationship yetu ilikuwa public.
mhm, mm,
He never hided me. He never hajawahi kuni hide.
mhm.
Tulikuwa pamoja, tukiwa kwa kitanda tunakuwa wote, tuna make video wote, like hata tuna kiss nini nini naiweka kwa kwa status.
Yeah. Mhm, mm,
So mi singejua kama beebwoy ni sim tu, singejua.
mhm, mm, mhm,
Unaona? Sasa mimi niliona Richie ni mnafiki kwangu, na wakati kumbe Richie pia alikuwa anaumia. Sasa mimi na Richie hapa hatufai kuchukiana kwa sababu mimi nilipea Richie namba na Richie alikubali, lakini Richie alisema kwamba yeye alikuwa na namba before mimi.
mhm, mhm,
Si uliona lakini jana ama nikuonyeshe tena?
Mimi niliona venye alikudm, mimi niliona venye alikudm ilikuwa mwezi sijui wangapi, lakini
Alianza.
mm,
mimi huyu mtu nimekuwa naye kuanzia 20 mpaka 21 tunaongea 22 mpaka tunakuja tuna meet 2022.
Okay. Jidora, ngoja kidogo. I'm sorry siku interrupt. Kwa hili Lady J, Jidora alifanya kosa kwa sababu before hata nikubali beebwoy nilimuuliza Jidora, are you guys dating?
mm, mm.
Uliniambia ni kazini yako. Remember?
Oh my God, Gigi.
Ukaniambia hivyo. Halafu nikakuuliza tena the second time kama niliuliza nare. Yes, Gigi Dora second. You tell me that.
Ah.
Halafu nikakuuliza the second time ukaniambia wewe ni meneja wake. Nikasema oh, kama wewe ni meneja wake okay. Ndo nikarudi nikareply ile DM yake saa ya TikTok nikamwambia okay, send me your number. Let's talk, let's talk.
But okay, Richie, you are right.
Unaona?
Richie, you are right, but niko na swali.
Yes, you told me that. So una makosa pia hapo.
Wakati ulikuja kwa live yangu, uliona tukikuwa pamoja, tunafanya video mpaka tunakisiana.
Unajua ile kwa sababu alikuwa anasema nataka tumtrendishe, mimi nilijua kwamba it was fake.
Mm.
Aya, Lady Jacqueline, nikupee the reason why nilikuwa nasema beebwoy ni kazini yangu.
Yes, I come to arrive. Yes, mlikuwa kwenye same bed na alikuwa amevaa nguo ya kulala nayo nani zile nani mama takunyaje Lady J unazijua ambazo tunavaaga some wakati wale watu wako na snow huku majuu zile wanavaa. Okay?
Mm.
Yes, I saw it, but mimi nilikuwa nataka ukweli kutoka kwako.
Asha, you're so beautiful.
I ask you, do you remember I asked you three times? Pale sasa alikuwa busy on my DM.
Asha, you're so beautiful. You are beautiful.
That's why nilikutafuta DM, nikakupigia simu, nikakwambia please tell me the truth.
You are so beautiful.
Ukasema Richi, nothing going on. Hold on ma'am. Esther, don't interrupt me. One moment.
Sorry.
Ukaniambia Richi, mimi huyu that's my cousin, we are doing content, tunafanya tu kazi pamoja.
Mm. Mm.
Nikanyamaza. After like one month nikakuuliza tena, are you sure? Ukaniambia Rich, kienda mbali zaidi, mimi ni meneja wake. Do you tell me that ama no? Unajua jana siku iongelewa sababu ulikuwa umekasirika na mimi I was there to apologize kwa sababu mimba yake ilitoka because of me.
Richie, Richie, let me correct you. Watu wote wenye wako hapa hivi wenye mnajua story yangu na beebwoy, commentini yes.
Yeah.
Mimi Richie, wacha nikwambie kitu moja Lady Jacqueline. First of all, relationship yangu na beebwoy ilikuwa secret.
Yeah.
I think ulisikia kutoka kwa Mwiti.
Mm. Yeah.
Sikuwa nimeiweka public.
Yeah.
'Cause I have baba mtoto na baba mtoto wangu anakuwa amenifollow TikTok.
Mm-hmm.
Na nakumbuka niliintroduce beebwoy kwa baba mtoto wangu like a cousin.
Mm.
So let me go into deep story.
Mm.
Are we together?
Yes. Yeah.
So mimi wakati watu wakisema, watu mpaka wanasema unafanana na beebwoy, wanasema you people mnafanana, nasema yes, he's my cousin.
Mm.
But beebwoy yeye anasema ilikuwa birthday yangu, anasema nataka muimbie mama ya watoto wangu, msimsumbue, ako two in one. Unaona?
Mm. Mm.
Yeye ndiye alikuwa anapenda kuweka vitu public na mimi sikuwa nataka kuweka public. Kuna ile venye unaweza amua kuweka mahusiano yako public na kuna ile yenye unaweka private.
Mm.
Sasa ni ile mtu huwezi weka mahusiano private, mtu ukiongea na yeye like sisi tulikuwa tukiongea, nikiingia kwa guest yake na sasa unamuita babe, ananiita babe.
Yeah.
Sasa watu wakaanza kujua hawa wana date.
Mm.
Na ni ukweli, mimi nilikuwa nasema mimi ni manager wake kwa sababu sikuwa nataka mtu yote aingilie. That's why ndio uliona wewe ukikuja kuniambia Gigi, nipe namba, kuna msanii fulani yuko Bongo nataka umconnect, mi as a manager nilikubali.
Mm.
Unaelewa? Then hiyo kusema ati beebwoy ni kazini yangu, hiyo nilisema muda mrefu, kila mtu alikuwa anajua. But
No, ngoja. Lady Jacqueline, sikia you guys listen my point. Gigi, mimi naomba ni oh, Gigi, yes. Nilisema nilikosea kukubody shame on public na nikampatia platform.
Mm.
I'm sorry for that. But mimi nilikufata DM before hata ni host beebwoy. Nilikufata DM nikakuuliza are you guys dating? Ukaniambia no, ni kazini yangu. That day nikanyamaza, nikangoja after mwezi nikarudia, kwa sababu alikuwa yukananiwakisha DM, ananiambia nakutaka, nakutaka, uko na matako mazuri, uko na mboro nzuri, unaona. Then nikakuuliza tena the secondary, Jidora,
Mm.
hiyo
are you guys dating?
I think Dorcas, Dorcas hebu unmute.
Ukaniambia we ni manager wake. So wewe ndo pia mimi naweza sema uliniingiza pia kwenye matatizo kwa sababu ulinikatalia.
Richie, it's okay. Richie, it's okay. Nimekubali.
Yeah.
But Dorcas, Dorcas,
Richi bado anampenda beebwoy, wacha apambane na
Si watu.
mimi na beebwoy kwa live.
Eh, anampenda, Rich
Sasa ngoja.
Ngoja.
anampenda.
Sasa anampenda Bibo.
beebwoy, Dorcas, mimi na beebwoy kwa live.
Mm.
Eva, nilikuwa naambia watu beebwoy ni kazini wangu. Yes or no?
Yes.
Eva, Eva Lady Jacqueline.
Ulikuwa unawaambia.
Hata mpaka beebwoy alikuwa anakasirika. Kwa nini naambia watu
Mm.
Sasa mimi unaona Lady Jacqueline ni
mimi ni kazini yako?
Yeah.
kama vile nakuita baby, lakini I believe Lady Jacqueline you are not my sister.
Yeah. Mm. No.
Nikija UK nikiona mbona imesimama, I will ask you for something, ama mtu yoyote, unaona, but because I respect you, yeah, nikikuuliza kitu najua ni serious issue, you can tell me as a friend, ukaniambia Rich, yes, yule mtu kimwona mheshimu hivi, na nimekufata private.
Oh my God, Richie, Richie unachoma, Richie unachoma. Mm.
Why nilikufata private? Because nilikuwa nataka ukweli. So mambo ya social media mnaweza sema it was crowd chest, tulikuwa tunatafuta attention na watu. So mimi I don't believe, guys, wazungu wanasema don't believe everything on social media. Kuna mtandawazi, unakuta mtu hata amenani hivi vitu kama hivyo.
But Richie, you are right.
I believe, yeah.
Richie, you are right. Maybe nilikwambia beebwoy is my cousin.
Thank you. So mume understand.
Yeah,
It's okay.
So I'm not the one that was
tumeelewa, tumeelewa.
Yeah, it's okay.
creating the problem. Mimi nilimfuata DM.
It's okay, but
Three times akaniprove the same thing.
Yeah, it's okay, but remember that day.
So nikaja kushtuka, ngoja Jidora, if you forget. Sasa nani Lady Jacqueline, ngoja nikwambie mimi huyu nani Dorcas nilikuwa na mhosti kwenye peji yangu, tunaongea, nampatia pole, akiniomba pesa namtumia.
Yes.
Sasa siku moja Beeboy sasa kajoin, wakati Jidora ameshaniambia hawadate, nikamuita, "Baby darling, I'm coming back to Kenya." Wacha Dorcas aanze kulia, "Orichi, you are very snitchy." Kumbe nikasema guy, that's the day I find it, kumbe alikuwa pia na mkura Dorcas. Nikaenda pia aki huyu mwanaume
Amekutesa Richi. Amekutesa. Ah.
Ila lakini alienjoy mjurusi yangu.
But wacha niulize swali moja. All in all, Jacqueline,
Mi mjurusi yangu ikiingia siingizi nusu.
Yes, Gigi.
All in all, Jacqueline, Beeboy anaweza kuwa alituchezea akili, but the truth is mi naweza sema on my side, na kuna watu wengine ambayo wamedate beeboy. Beeboy is not handsome the way people they are thinking. Kenya ako naye tu ni macho mazuri, and kwangu mimi beeboy is not good in bed. I think alikuwa ameniroga. That is what I can say. Secondly, mimi ndio nilikuwa nimemweka mjini.
Alfred, Alfred, toa hiyo kamera. Alfred, toa hiyo TV.
Yeah, please, we don't want to watch TV.
Alfred, don't show us the
Tuko na TV home. I'm sorry.
Alfred, ukionyeshana TV wewe utatolewa, utabaniwa.
Toa TV, toa TV.
Yeah, mtoto, hebu Jiji Dora mshushe please.
Ona mpaka pombe, anaonyesha mpaka pombe.
Wacha tu, yeah.
Mshushe.
So mi kwangu mimi has me I was something like obsessed. Unajua ile watu wakianza kupigania kitu na wewe unaanza pia kuifightia, you understand? Cause I'm the one nilikuwa nalipa nyumba, everything, buying, paying video, what what, even before Richie coming. Before Richie akuje ajitokeleze hiyo wimbo ya size yake, I spent a lot of money, na hapo Richie hujakuwa ukijuana na beeboy. So I was doing those things, sijui kama mnani understand. Na mimi venye nilikuwa nje Netherland, my best friend alikuwa Dorcas, cause tulikuwa tunafanyanga nini referent call, mimi, Dorcas na beeboy, watu watatu tunaongea mpaka tukaunda group. Dorcas ndiye alikuwa ana collect pesa zenye watu wanatoa ya kusupport beeboy. So Dorcas alinifeelia vibaya, akasema, "Gigi, you are nice na wewe ni best friend yangu, acha tu nikuambie, mimi na wewe tunashare mwanaume." Alifunguka kwa sababu aliona Dorcas alikuwa na sacrifice relationship ya beeboy kuniachia mimi huyu Dorcas, unanipata? Akaniambia, "Gigi, niko na story nataka kuambia, but sijui nitaanzia wapi." Nikamwambia, "Find it, tafuta vile utaniambia." Akaniambia, "Gigi, unajua mimi na beeboy tuna date." Nikamwambia, "Shut up, unadanganya wewe." Nikamwambia niprovie. Akanipigia WhatsApp na akachukua namba ya direct call, akapigia beeboy na akaambia beeboy, mi naenda kuambia Gigi tuna date kwa sababu Gigi ni rafiki yangu. Beeboy akaambia Dorcas, "Wacha ujinga, si nilikwambia huyu ni mama ya mtoto wangu, nataka kuniharibia familia yangu." Hapo nikajua Dorcas ananiambia ukweli. So beeboy mi sikwenda kumuuliza. Beeboy akasuspect labda Dorcas akuja kuniambia, akaniambia, "Baby, nataka ublock Dorcas, sitaki uongee tena na Dorcas kwa maisha yako." Unasikia? Kwa sababu anajua Dorcas anakuja kuniambia. Si hapo ndio nilijua issue za Dorcas. Kidogo kidogo mi nikipost huko TikTok ndio Juliet alitokea kazini ya Juliet aliniattack. "Achana na shemeji yangu." Ule akaachilia video already Juliet ako village, ndio drama ikaanza. Unaelewa? Kidogo kidogo ameenda Mombasa. Wacha nikwambie Richi, tulikuwa wasichana wasita.